Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi hiki cha kiburudani ambapo tunakutana na vijana, wasanii na watu mashuhuri ambao wanafanya shughuli zao katika mitandao. Na siku ya leo niko na vijana ambao hawa wanafanya shughuli ya kudensi katika mitandao. Ni kina nani? Basi kaa kwa kutulia ili kujua na ni kina nani na shughuli zao zinaendaje katika upande wa kimitandao. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media. Usisahau tu kulike, kushare, lakini pia hakikisha umeingia katika YouTube channel yetu, umesubscribe na pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata shughuli zetu. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada niko naye Kevo Mnyama. Bwana, niko na washikaji hapa. Mambo vipi wakuu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, mimi nataka kwanza tujitambulishe kwanza. Tukianza
Kwa majina naitwa Official Mdogo Busa. Busa ni Mdogo Busa Wasape. Yeah.
Okay.
Kwa majina naitwa Sanchez hapa from MTC.
Sanchez. Huku?
Mi naitwa Yusko Wasape.
Yusuf Wasape. Mwingine hapa.
Majina naitwa Msalikidi Official.
Okay. Kwa pamoja kundi linaitwaje sasa?
Wasape Gang. Wasape Gang.
Wasape Gang. Okay. Kundi la Wasape Gang ambaye ni madensa nyie. Okay, bwana, leo niko na Wasape Gang. Hawa ni madensa, vijana ambao wameamua kujitoa katika shughuli za kudensi, lakini sasa tunataka tujue shughuli zao wanafanyia wapi. Pengine ni kwa mara ya kwanza unawatazama kupitia Toptown Media. Okay, hebu turudi kwanza, kundi hili limeanzishwa muda gani? Lina muda gani?
Kundi letu mpaka sasa lina kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Yes.
Mko hivi wanne?
Tupo wanne tu. Yeah.
Okay. Mwaka mmoja. Mnafanyia wapi sasa? Yaani kuanzia, tuachane na mazoezi kwamba mnaweza mkafanyia hata nyumbani. Yaani shughuli zenu za kudensi, yani mmelenga zaidi wapi, kutoa burudani wapi?
Kutoa burudani. Sisi bwana, na sehemu ambayo tunafanya sana burudani zetu. Mara nyingi sana blaza ni kwenye mashughuli kama maklabu, wasanii wanapokuwa wanakuja vile. Sisi ndo tunapigiwa tu simu bwana, moja mitatu hivi, tuenda klabu tunafanya kazi. Lakini pia kama kwenye sherehe pia kama mtu ana sherehe nayo pia tunafanya kazi popote.
Okay.
Ni popote.
Hebu tuje hapa kwamba sherehe gani ambayo mliwahi kuifanya ambaye mkaona kwamba hii, au msanii gani ambaye mkubwa alikuja mkadensi na ikawapa jina mpaka watu wakasema kweli hawa washikaji wako vizuri?
Kwa wasanii blaza ni wasanii. Nikizungumzia wasanii ni wengi afu ni wakubwa. Japokuwa sio kwa sasa hivi, ni miaka ya nyuma huko.
Okay.
Kwa hivyo nikizungumzia kina Sparky, sijui akina Feruzi, akina Juma Nature.
Okay.
Ni wasanii wakubwa basi.
Okay. Na vipi upande wa mitandaoni pia, labda kama kuna namna ambaye mnafanya shughuli zenu mitandaoni au nyie hamna akaunti yoyote mitandaoni wala nini?
Kwenye masuala ya account hapo blaza bado.
Bado.
Hapo lakini ndio tupo kwenye mchakato wa kufikiria kwamba tuwe na sisi tuna yeah, hivyo.
Okay. Vipi upande wa uniform? Tumezoea vikundi vya kudensi kama hivi vinakuwa na uniform kwa ajili ya siku ile kuonyesha utofauti au kuongeza chachu.
Pia zipo. Zipo.
Mbona hamjavaa sasa?
Sema
Sasa bwana.
Kwa siku ya leo tukawa bado hatujani kwa sababu sio ndio hivyo, sio unajua basi. Lakini kwa siku nyingine tutakapokuwa tunakuja tukuja kitu tofauti yani. Leo si ndio mara ya kwanza.
Kama unavyoona mwenyewe tumekuja tu zile haraka.
Sahihi.
Okay. Na huwa mna dance nyimbo za namna gani?
Kila nyimbo, iwe dini, sijui bolingo, sijui yani kila aina ya muziki, dini.
Tunazungumzia miondoko. Kuna miondoko kuna miondoko ya singeli.
Singeli ya mapiano, bongo flavor, hip hop vile vile.
Yote mna dance tu.
Tuwape tu hip hop.
Okay, pengine labda mna mwalimu. Sijajua au kwa sababu sijajua mnapataje hizi tunasema step za kudance eti.
Hizi step za kudance? Si mwalimu watu, na sisi mnavyotuona hapa, atatoa huyu kimoja, atatoa huyu, tutaunganisha, tutacheza kwa pamoja wote.
Okay. Na huwa mnazitolea wapi? Mko kuangalia mitandaoni au mna create tu kwenye vichwa kwamba tuende hivi tuende hivi?
Yani kuna ile ya kutoa kwenye vichwa, afu kuna zile challenge yani zinakuta mtandaoni. Kama ametoa msanii nyimbo afu zimefanyiwa challenge na sisi tunakuwa tunaunganika kwenye zile challenge.
Okay. Kuna mmoja sijajua kati ya yenyewe ni yupi. Nimemwona sana kwenye mitandao akicheza cheza kwenye maeneo hususan ya kibiashara. Umeona anacheza hapa biashara.
Wote tulikuwepo. Wote.
Ni wote tumekuwa wote. Huwa ile inakuwaje? Mnaitwa na mwenye duka, mfanya biashara mwenyewe au inakuwaje ile?
Ile tunaitwa. Yaani tunaitwa hiyo tukadansi.
Lazima uwe sehemu uwe na maelekezo, uweze ukaendaenda tu hivi kibwegebwege.
Okay. Kwa hiyo mkidensi vile mnapiga mpunga.
Ya, lazima sasa.
Kidogo kidogo.
Unajua tena unatangaza biashara ya mtu vile bila kuchoka.
Kwa hiyo mkidensi vile yeye anaweka mtandaoni. Au inakuwa?
Mtandaoni ile pale unaweza kuta tumechukua sisi na simu yetu. Labda kama unakuta labda kuna mtu tumemwomba blaza yetu ndio Sonko. Sonko MC Sonko mnamsikia.
Yeah.
MC Sonko ndo ashuti pale.
Sasa kwa nini hamna akaunti? Mbona mnafanya vitu vizuri?
Ah, unajua bado tu, bado.
Yani
Ngazi kwa ngazi.
Akaunti tunazo, kuna wengine hapo na akaunti hivyo. Kuposti kuna akaunti tunazo ila bado hazitembei, ila akaunti tunazo.
Zinakuwa hazitembei. Changamoto ni kwamba matangazo bado watu hawajawaelewa zaidi. Lakini kama mnafanya vizuri, mkitupia moja tu ya pili tayari mzigo unaenda.
Mzigo unaenda saa hizi hivyo. Mdogo mdogo ndo mwendo.
hiyo ipo hivyo.
Okay, kwa mwaka huu michongo gani ambaye imeshaanza kufunguka kwa mwaka huu? Au sasa hivi hamna ratiba yoyote yenyewe, bado tu mpo?
Yani ratiba. Ratiba tu.
Wengine tayari wanakuwa na ratiba, tarehe fulani kuna sherehe fulani, tarehe fulani kuna sherehe.
Maana hapo kuna ratiba hapa tumeambiwa hapo kati ya tarehe, yani tarehe 1 hivi, sijui tarehe ngapi, maana tunaweza tukaenda Tabora kuna shughuli, kuna kaharusi fulani pampigia simu twende.
Okay. Mwende mkafanye mchakato kule. Na uwe sasa mnafanyaje? Mnapatikanaje kwa burudani zenu? Sababu kama simu yenyewe naona kama bado simu zipo.
Simu zipo.
Yani simu,
Yaani account.
Account zile.
yani kuna, yani unajua kuna account ya huyu, ya kwangu, ya huyu, lakini kuna ile tuseme official ya pamoja, ila kundi lote, hiyo ndo bado yani.
Ile official moja ambayo ya kundi lote, hiyo ndo bado.
Lakini kusema account huyo kila mtu anayo account.
Kila mmoja anayo kwake.
Kwa hata kwenye simu hizi jana ile.
Sasa hivi mfano mnapata dili sasa hivi, linakuja dili. Sasa mtu anaongea na nani kati ya nyinyi? Mko wanne.
Yani
Ataongea na yupi sasa? Oh, unaweza kukubaliana na mtu alafu anakuja alafu anakuambia.
Mimi unajua kitu tukishakuwa yani kitu kimoja. Maana wewe ukipata dili, mimi nikipata dili, mimi nitaongea na mtu ambaye amenipigia simu, bwana sisi tunatoka kwa shilingi kadhaa, kama masuala ya usafiri kila kitu nini, tunaongea pale na bargain naye kama ni mimi hivyo. Alafu mimi nikishafika na masuala tunaongea, kama atakuwa amekubaliana na hilo jambo.
Okay.
Kama atakuwa pia ataona kama bei ni ndogo, tutaongea tena.
Kwani ngoma mkienda kupiga kwenye show moja kwa nyie, pesa ikiwa chini kidogo, mmeona tu acha tufanye tu angalau pia tuonyeshe vipaji vyetu pia. Hela chini kidogo, mkipokea hela ndogo sana shilingi ngapi?
Kwa Njombe. Kwa Njombe yani tukipokea hela ndogo sana, kila mtu anakuwa na 40 mfukoni yani hapo 40 mfukoni, lakini na kuna zile za kutunzwa, kuna kwa mtoka na ka chip change fulani hivi.
40 40. Ngoma gani ambaye mkirukaga naye kwenye tunasema kwenye stage watu wanaikubali sana, ambaye hata nyewe wenyewe mnaonaga bwana ile lazima tugongeane, hata DJ asipogongea ile mnaona aje.
Hizo huo muziki huo muziki ni piano.
Piano.
Sahi. Kuna piano alafu pia kuna zile ngoma zile. Wanaita manini yale? Sebene yale.
Sebene.
Sebene zile.
Okay.
Sahi zile pale zenyewe pia watu wanazipenda sana.
Yeah. Okay, na mazoezi huwa mnafanyia wapi?
Mazoezi tunafanyia nyumbani.
Nyumbani.
Tuna sehemu yetu tu kubwa tu hivi safi. Tunafanya mazoezi pale.
Hebu namba ya simu sasa hapa, kama mfano ndo tunataka kutoa hapa namba ya simu kwa wadau, tunatoa ya nani?
ya kwangu mbili hapa.
Eh? Ipi? Mimi naomba tutolewe mbili sasa.
Hapa 06 28 28 tena 70 37.
Rudia.
06 28 28 70 37.
Okay, nyingine. Tunataka namba nyingine.
Nyingine 07 63 01 81 19.
Rudia tena.
07 63 01 81 19.
Okay. Bwana, hizo ndo namba za WASAPE Gang. WASAPE Gang. Bwana, lakini pia tunataka tuone shughuli yao hapa kidogo, alafu tutaangalia kwamba je, yaliyomo Yamo.
Yamo.
Bwana, mimi nashukuru kwa wewe ambao umechukua nafasi yetu kuitazama show hii. Nilikuwepo leo na Wasape Gang kama ilivyo ada, lakini pia endelea kuwasupport vijana kama wanapoonyesha vipaji vyao, inakuwa ni vyema zaidi, na wanapatikana Njombe, Tanzania. Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unapata connection nao, lakini kama vipi pia unaweza ukatucheki kupitia Toptown Media, pia tunaweza tukakuconnect nao na ukafanya kazi kikubwa, upate burudani ya kiwango ambacho hata pesa ambayo utakuwa umeitoa unaona kwamba inakuwa ndogo, na kama vipi unaweza kuongeza mpunga ili burudani kuichombeza zaidi na ikawa forma. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, mpaka wakati mwingine tena. Usisahau tu nakwambia kulike, kushare, lakini pia hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada niko naye Kevo Mnyama, mpaka mara nyingine tena kutoka Njombe, Tanzania. Bye. Safi. Yeah.
Tatu.